Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na kitu ambacho amekuja kukizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Mr Pimbi. Bwana Mr Pimbi bwana amekuja kutia neno kuhusiana na kitu ambacho amekisema MWIJAKU, na yote haya yamekuja mara tu baada ya moja kati ya wasanii ambao walikuwa katika record label ya Wasafi WCB, namzungumzia LAVALAVA, kutangaza rasmi kwamba amejitoa katika record label hiyo, lakini pia ameandaa project zake baada ya wiki kadhaa kupita, baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu. Ni kwamba kuna project zinaonekana kwamba zimeshaandaliwa na LAVALAVA na sasa hivi anataka kuzirelease moja baada ya nyingine, na amefuta kila kitu katika ukurasa wake wa Instagram. LAVALAVA amefuta kila kitu. Lengo ni moja tu, kwamba anataka aanze kuachia projekti hizo mpya kabisa katika ukurasa wake huo wa Instagram. Inasemekana kwamba kuna EP, lakini pia kabla ya EP ni kwamba LAVALAVA ametambulisha record label yake yeye mwenyewe mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Bite Gang. Umeona bwana, kwa hiyo ameintroduce pale ukurasa mpya wa Instagram wa record label yake. Kwa hiyo na yeye pia amefuata nyayo za wasanii ambao walijitoaga hapo zamani pale WCB, kama vile Harmonize alivyoanzisha Konde Gang, lakini pia Rayvanny alivyoanzisha Next Level Music. So the same pia kwa upande wa LAVALAVA, na yeye naye pia ameanzisha record label yake inaitwa Bite Gang, na kuna EP ambazo zinakuja hivi karibuni, na kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata EP yake inakwenda kwa jina la Time. Kwa hiyo wadau mbalimbali wametulia waziweze kuona kwamba je, EP ya Mbosso ya sorry, EP ya kwanza kabisa ya LAVALAVA itafanya vizuri kama EP ya kwanza kabisa ya Mbosso tokea atoke WCB? Maana tunafahamu kwamba Mbosso ametoa EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Room Number 3, ambapo EP ya Mbosso bwana inakimbiza mpaka leo hii. Ni moja kati ya EP pendwa, inakamata nafasi ya kwanza ikiwa na nyimbo mbili ambazo zinakimbiza to the maximum. Hapa nazungumzia Power pamoja na Viola. Sasa basi MWIJAKU bwana akaja akazungumza jambo kuhusiana na ujio mpya wa LAVALAVA, ambapo hilo jambo alilolizungumza MWIJAKU limemkwaza au limemkera Mr Pimbi. Kwa hiyo Mr Pimbi naye pia amekuja kumjibu MWIJAKU kwamba aache kuzungumza maneno ya kukurupuka na watu wanampa kichwa kwa vitu anavyovizungumza, kwa sababu imeonekana wazi kwamba MWIJAKU amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuzungumzia vitu out of nowhere na sometimes vinakuwaga havi make sense kwa mujibu wa Mr Pimbi, kwa sababu alichokiona yeye ni kwamba LAVALAVA ndo kwanza ametangaza ujio wa EP yake. Sasa inakuwaje MWIJAKU anakuja kusema kwamba LAVALAVA aache mziki akaimbe kaswida ajipange na vitu vingine kama hivyo, wakati hata hiyo EP yenyewe bado haijatoka? Kwa hiyo Mr Pimbi amekuja na hiyo point, lakini kama hukumsikia MWIJAKU, nataka kwanza umsikilize hapa alichokizungumza MWIJAKU mwenyewe kuhusiana na issue ya EP ya LAVALAVA. Then nitakusikilizisha pia alichokizungumza Mr Pimbi kuhusiana na the same topic ya EP hiyo mpya ya LAVALAVA ambayo inakwenda kwa jina la Time. Huyu hapa MWIJAKU.
E bwana, nimeona LAVALAVA kama vile anatizi, anajifanya anakuja kimziki, kafuta mapicha picha yote Instagram, kafanya nini sijui nani. LAVALAVA, mziki hautaki eka eka, unaimba? Yaani tukuulize, unaleta mziki au unakuja kutia huruma? Kwa sababu sasa hivi hatuhitaji huruma, maana kwenye industry kuna mtu anaitwa Mbosso. Nakukumbusha tu, ameuteka mziki, unakuja kufanya nini? Kama unajiona mapanga ulioinua hajajinoa, rudi kaa chini, imba kaswida, tutakusapoti. Imba mapambio, tutakusapoti. Kama hujajipanga kimziki, manake nimeona unaifanya unatizi, unaifanya sio nini na nini na nini, mdogo wangu LAVALAVA, mziki unahitaji commitment. Are you committed? Are you committed? Au bado laana ya Mwambino inakutembelea? Bado laana ya Mwambino inakuvuruga? Na kushauri kama haupo tayari kufanya mziki, tulia, imba kaswida, imba pambio, tutakusapoti. Mziki unataka eka eka, dedicate, lazima ujidedicate kwenye mziki. Shauri yako, ngoja tuone, let's wait and see. Kelele nyingi, umefuta vitu kwenye Instagram. Nani kakwambia mziki unataka Instagram? LAVALAVA, mziki unataka commitment bas.
Yeah, so hayo ndiyo alikuwa maneno ya MWIJAKU kuhusiana na ujio wa kazi mpya ya LAVALAVA. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kuna watu wamenote kwamba hiki alichokifanya MWIJAKU ni promotion. Yaani japokuwa amezungumza negatively kumhusu LAVALAVA, kuna watu wamehisi kwamba hii ni promotion na huenda labda amelipwa kwa ajili ya kuzungumza hayo hayo aliyoyazungumza kumuhusu msanii huyo. Kwa hiyo it is what it is. Ngoja tucheki katika mitandao ya kijamii Tuone comment zitakuwaje hapo baadaye, lakini kabla hujafika huko, nataka nikukumbushe kwamba point ilikuwa ni kwamba usikilize pia alichokizungumza Mr Pimbi, mmoja kati ya wachambuzi maarufu kabisa wa mziki huu hapa wa Bongo Flava hapa Tanzania, na yeye pia alikuwa na ya kwake ya kuyazungumza kumuhusu LAVALAVA baada ya kujitoa WCB na kutangaza ujio wa project yake mpya kabisa ambapo kuna EP, lakini pia vile vile project hizo zitakuwa ziko chini ya usimamizi wa record label yake yeye mwenyewe ambayo inakwenda kwa jina la Bite Gang. So msikilize hapa Mr Pimbi alichokizungumza kumjibu MWIJAKU.
Huyu MWIJAKU nyinyi mmekuwa mkimlea sana, kila anachokizungumza, kila anachokifanya, kiwe kiko sawa, kiwe hakiko sawa, nyinyi mmekuwa mkikipokea na kumlea MWIJAKU. MWIJAKU ni mtu ambaye mdomo wake ni mchafu, yaani mdomo wake yeye hachagui kitu gani cha kuongea, hachagui ni kitu gani ambacho hastahili kuongea. Iko hivi, umekaa ukasikiliza hiyo EP ya LAVALAVA mpaka ukaanza kukosoa na kuanza kusema aimbe kaswida. We ni nani? Yaani we ni nani mpaka uanze kumwelekeza LAVALAVA aache kuimba Bongo Flava aende akaimba kaswida? Unakosoa EP ya LAVALAVA, unaanza kufananisha LAVALAVA na vitu vingine. Kwa nini? Yaani kwa nini? Unajua hawa watu ndio watu ambao wanachonganisha wasanii kila siku. Wewe umekuwa nani kila kitu unakiongelea, unakikosoa? Wewe umekuwa nani kila kitu unakiona ni kibaya? MWIJAKU, huo mdomo wako jifunze sometimes hata kuongea vitu vizuri, jifunze. Sasa mimi Mr Pimbi natoa onyo ya mwisho, natoa onyo MWIJAKU, nikisikia tena unamwongelea vibaya LAVALAVA, ama nikisikia unamwongelea vibaya msanii yoyote mwenye jitihada na bidii za kutaka kutoboa kimziki, nitakula sahani moja na wewe. Naongea Mr Pimbi, sitarudia tena. Ukiona nimerudia ujue nakula sahani moja na wewe. Hii ni onyo, na ninatoa 24 hours, 24 hours kwako MWIJAKU, 24 hours kabla sijakuanika madudu yako, hakikisha umeomba radhi kwa LAVALAVA.
Naam, so hicho ndicho alichokizungumza Mr Pimbi kumuhusu MWIJAKU kuhusiana na kile ambacho yeye MWIJAKU amekisema kumuhusu LAVALAVA. Sasa hapa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa Innocent amesema kwamba bwana, hasa Pimbi utamfanya nini MWIJAKU? MWIJAKU kakuzidi hela, huwezi kumfanya chochote. Kwa mtu amesema hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba sawa bwana Pimbi umekuwa Pilato. Mwingine hapa anasema kwamba bwana wewe unavyoongelea vitu vya wasanii wengine anakuwa amekupa nani kibali? Acha na wenzio wafanye mambo yao. Kwa mtu sababu bwana, kwa hili niko sambamba kabisa na Mr Pimbi. Kwa mtu sababu bwana, kweli kabisa huyu jamaa anazingua. Kwa mtu sababu bwana, kwenye hii issue ameongea point. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, da, asante sana Pimbi, leo umeongea point. Kwa mtu sababu bwana, mpe onyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kajichubue huko nyao mmoja wewe. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.